Kuna mgombea mwenzako ambaye ni Mheshimiwa Boga, na kumekuwa na hii, tukiangalia kwamba nyote mnatoka katika sehemu moja au jamii moja nyote, kumekuwa na hii kwamba watu wamesema umsupport yeye badala kwamba pia wewe usimame kama kiongozi ili uweze kuwasaidia au kuwainua watu katika jamii yako. Watu wamesema kwamba kwa nini wewe usiungane naye ili uweze kumfanyia kampeni ili yeye ndo apate hichi kiti. Labda nikuulize wewe mwenyewe unaona una kama asilimia ngapi ya kupita? Na mheshimiwa, kuna hili swala la kwamba vijana wengi katika jamii yetu wamekuwa na malalamishi kwamba kazi nyingi zinachukuliwa au zinapewa watu ambao ni watu wa nje na si watu wa hii jamii. Swala hili unalichukuliaje? Ukiambiwa umpe nasaha mgombea yoyote, unaweza kumchagua nani? Wakati wa 2017 ulivyokuwa unagombea, pengine katika mashindano ulivyokuwa hukuibuka mshindi, labda ulijisikiaje? Ni kitu gani ambacho kinakupa upekee wewe kivyako ambacho kinakufanya lazima unataka kusimama katika hichi kiti?
Ijumaa hii ya tarehe 2 Oktoba utaungana naye Biabu Maingu katika kipindi cha siasa na wanasiasa. Mgeni wetu akiwa Mheshimiwa Ali Hassan Mwakulonda kuanzia saa 10 jioni kupitia YouTube channel ya Jimbo TV. Usikose.